African team favorites kwenye kushinda mchezo, na FAR Rabat waliingia kama second team, kwa maana waliingia kama kuja kutafuta labda alama moja, lakini ukiitazama timu ya Dar es Salaam Young Africa kuanzia nyuma unaona improvement kubwa sana ya Yanga ya Romain Folz na Yanga ya kocha huyu ambaye amekuja kimbinu, lakini pia hata akiwa anatokea nyuma kwenda mbele. Lakini pia ukimtazama mchezaji kama MUDATHIR Yahya amekuwa ni mchezaji bora sana kwa Dar es Salaam Young Africa, na hata alivyokuwa akiwa hayupo kiwanjani ulikuwa unaona Yanga ikiwa kama inasuasua. Kuwepo kwa MUDATHIR Yahya unaona Dar es Salaam Young Africa ikiwa na uhai mkubwa sana kwenye eneo la katikati, lakini pia unamuona pia Abuya akiwa amesimenti kwenye eneo la ulinzi akiwa ameshirikiana vizuri sana na Dickson Job, na hiyo na Dar es Salaam Young Africa ambayo ilikuwa tunasema inashambulia kwa kwenda kwenye kasi sana kama ambavyo tulikuwa tukizoea ikiwa na kina Stephane Aziz Ki, ilivyokuwa na kina Clement Mzize. Ni kitu ambacho Prince Dube kilimsaidia kwa sababu alikuwa anaachiwa nafasi kubwa sana. Hata pasi ambayo alipiga MUDATHIR unaweza kuona kwa maana anamruhusu Prince Dube atokee pembeni. Uswahili anakuambia Dube ni mzuri sana akitokea pembeni, na kama ilivyokuwa pasi inapigwa anaikimbia aenda convert. Kwa Dar es Salaam Young Africa walikuwa na faida kwa maana ya timu yao kwa muda mfupi ambao wameweza kuwa pamoja, lakini pia hata ile tuzo ya Clement Mzize kama ileta kama team chemistry ikawa juu na akaweza kupambana na kupata matokeo. Kwao ilikuwa na advantage kubwa sana.